By the way umemtaja Nandy hapo, huenda ukawa unamjua Nandy kiundani zaidi kuliko sisi ambaye tunamuona sasa hivi. By the way, Nandy wakati anafanyiwa mahojiano alitoboa siri ambayo ni kwa muda mrefu watu kufahamu, ni kwamba kabla ya kuweza kufika, yani kabla ya kwenda THT alitakiwa kusaini Wasafi na Almanusla asaini Wasafi, lakini akaamua kuchagua THT. Watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini Nandy aliamua kwenda THT na why not asende Wasafi, WCB Wasafi. Yani ilikuwa ni ngumu sana watu kuamini hicho kitu. Sasa nikasema ulivyomtaja Nandy ukazungumzia kwamba nikikutana na Nandy nimuulize kwamba eti vitu kama hivyo, labda pengine unafahamu mziki wa Nandy ulipoanzia na hii siri ambayo imetoka hivi karibuni kwamba alitakiwa kwenda Wasafi na Almanusla, lakini mwisho wa siku akaamua kuchagua THT. Unadhani kwamba ilikuwa ni sahihi kwa Nandy kuchagua THT kuliko Wasafi?
Of course kila mtu anaangalia sehemu ambayo kwake itampa uhuru na inaweza akamtengenezea ile ndoto alionayo. Wakati Nandy anaenda THT, kumbukeni alikuwepo Ruge Mutahaba. Toka Ruge amekufa, yani game ndio imekuwa kimavimavi kweli yani. Serious nakwambia. Kuna watu waliamini akifa mambo yatakaa sawa. Walikuwa wanatamani kweli afe yani. Yani yale maumivu ambayo familia yao wameipata wao kwao ni burudani. Halafu hawakuwa wanajua mipango ya marehemu Ruge. Lakini walikuwa wanajua uongo ambao wanaotengeneza wao juu ya marehemu Ruge. Sijui umeelewa? Yule ofisini walikuwa wanamuita Scofield, kama umeangalia Prison Break. Prison Break umeangalia, alikuwa anaitwa Scofield. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ana muono mkubwa sana. Aliweza kuwakutanisha wasanii sehemu moja wakakaa hivi. Leo hii wasanii wanakutanishwa sehemu moja na mtu mmoja ambaye pia watu hawategemei. Nakwambia ni kweli. Mtu sasa hivi anakutanisha sana wasanii wakutane ni Steve Nyerere. Yule yule ambaye unamwambia anaiba pesa za michango. Hata kama mtu hajae kutoa mchango hata shilingi 100. Lakini maneno tu ndo kazi yetu. Mtu unaweza kufanya jambo la kheri lakini watu wakutilia ubaya ndani yako onekane mbaya. Ndio Watanzania. Yaani ndio sehemu ambayo wamejitengeneza. Yaani tunatengeneza nchi fulani ya uongo uongo. Hata yani ya ujuaji ujuaji vijana. Wala haina maana yote, hatusaidii chochote wakati uhalisia wa Tanzania sio huo. Ni ubinadamu na kujielewa. Ndio maana sisi tunaitwa Bongo kwa sababu Tanzania ndio brain of Africa. Sasa ubongo wenyewe ushaingia damu, sisi tunapata stroke sasa. Tunakuwa akili zinawehuka. Ndio basi ndio ubongo ushaingia damu sasa. Lakini Nandy alichagua sehemu kwake anaona sahihi kwa sababu ya kipindi hicho alitaka kuupata njia. Mpaka leo tunamdiscuss hapa na tunazungumza hapa, kauli yake inakuwa kubwa kwa sababu alichagua huo upande na ndio alichokiona na ndio kilichomsaidia mpaka leo amepata nyumba, amejenga na vitu vyake vingine hivyo. Sijui umeelewa? Ni sasa na wewe sasa hivi, haya wewe ukiambiwa uchague Tanzania na Somali utaenda kukaa Somali? Ukapigwa na Al-Shabaab. Si utachagua Somali? Utachagua Tanzania?
Una maana gani kusema hivyo?
Ndio nakwambia sina maana kwamba upande la ukataa ni mbaya, lakini aliangalia kutokana na yeye na dream yake kwamba okay, vipi? Acha mimi nikae huku. Kwa nini nakaa huku? Labda huku mimi nitapata njia ambayo iliyokuwa nzuri. Kumbukeni hapo Nandy alishapita, alishaimba wimbo na Inspector Harun. Alishaenda kurekodi kwa Benjamin Mambo Jambo. Sijui umeelewa? Ashapita kwangu mimi. Akaenda kwa Banana Zorro. Wote sisi kaka zake tumemsaidia. Mimi naenda kinipigia simu ananiamkia, shikamoo kaka. Tukiongea hata tukikutana hivi, shikamoo bro. Na mimi naitikia marahaba. Kwa nini nikatae? Kwa nini mimi na shida naye? Ningekuwa shida naye mfano kimapenzi kutoka kipindi hicho na nilivyokuwa moto. Hata Billnass ningekuwa namsikia kwenye bomba tu. Lakini tuliweka kwamba wanawake tuwasaidie, hatukuweka kwamba tuwatumie kwa maslahi yetu sisi ya tamaa za kinafsi. Ambao sasa hivi ndio wakati huu watu ndio wanaotengeneza sana maproducer wengi na baadhi ya watu wengi kwenye media wanataka hao madada. Ndio maana muziki wa bongo wasichana wanakuwa ni wachache sana kwa sababu wengi wanataka kimapenzi. Utalala na wanawake wote? Kama wewe Muislamu, hebu wao wanawake wanne ujiridhishe kama unaweza. Au kama wewe huwezi, kaa na wako mmoja, achana na hao wengine, basi wafanye kazi, msaidiane nao. Kuna time lazima tuangalie pia wanawake nao na nafasi yao. Kwa hiyo Nandy amechagua sehemu nzuri na Wasafi sio sehemu mbaya. Wapo kina Mbosso, wapo kina Zuchu na wanafanya vizuri. Lakini kwa ile wakati hata mimi sasa hivi hapa ukiniambia bana we Tukupeleke hapa au hapa, unataka wapi? Sinaangalia, nitakwambia bana, mimi hapa naweza kwenda. Lakini kwa mimi hapa hamna msanii ambaye anaweza kunisimamia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo eti kama Nandy angechagua Wasafi tungemjua Nandy huyu ambaye tunamwona sasa hivi ama ni vipi?
Kwa pengine ingekuwa naimba singeli je? Eh? Kwa hiyo yeye nafikiri alijitizama kwamba mimi kutokana na aina ya kupenda kwangu kuimba na nyimbo ninazozipenda, yani huku ndio nitafanya vizuri na huku ndio nitatimiza lengo langu, kwa sababu yuko mtu ambaye anaweza kanishika mkono akampeka pakubwa. Kumbuka hata hao waliokuwa Wasafi pia nao wamesaidiwa na huyu Ruge Mutahaba. Nasibu kasaidiwa na Ruge Mutahaba. Sijui umeelewa? Hata Babu Tale alikuwa rafiki yake sana Ruge Mutahaba na akajifunza vingi, vingi kupitia Ruge Mutahaba. Kwa watu wengi wamepita pale kama chuoni kujifunza. Sasa wewe hutaki? Hivyo uajiriwe kabisa JWTZ na JKT utaenda, si utaenda kule moja kwa moja bana, niwe jeshi kamili. Kwa sababu hapa si ndio mwanafunzi wa huyu. Sijui umeelewa? Sasa wewe utafanya nini? Ili uwe huku huyu ni mwanafunzi wa huku. Kwa hiyo bora nende kule moja kwa moja kwa mwalimu.
Alafu baadaye nitakuwa na mwanafunzi tafuta.
Na mimi ndio maana yake, ndio kitu ambacho nafikiri ni ametumia tu ule ukubwa wa kufikiria. Ni jambo ambalo zuri, lakini hana tatizo na Wasafi, na bado stories zinaendelea na wanapiga story na kazi zinafanyika. So hivyo ni vitu ambavyo kwa mtu kawaida kwamba achague wapi na wapi. Hata mimi ukiniambia nisimamie Alikiba sitaki. Hata ukiniambia Diamond nisimamie sitaki. Kwa sababu mimi nitafanya, mimi nitataka nimpite Ali atakubali. Mimi nataka nimpite Nasibu atakubali. Hawezi kukubali kwa sababu wote ni wa nini? Wasanii. Kwa hiyo tulibaki nini? Tuwe marafiki, tunasaidiana njia za kufanya kazi. Tunapeana michongo, labda mimi na msanii niombe kolabo, bana fanya naye, bana msimamie huyu. Sijui umeelewa? Hivyo ndio tunaweza tukaenda sawa. Kuna maeneo ukifika huwezi ukasimamiwa na msanii mwenzio. Ulaya wanafanya na mara nyingi unapotea. Na msanii anaitwa Nas Escobar. Alikuwa msanii mzuri sana Marekani. Akajitia hashula kusimama na Jay-Z. Sasa hizi hana lolote. Hakuna Jay-Z wala Jay-Z. Kapasuka. Hasikiki. Kwa hiyo sometime unaweza ukasirikiwa ikawa ni issue. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna time unakuwa kama Didi, sio kwa yale mambo yake. Kwa mambo mengine unasimamia kama kina French Montana. Umeona wamewasaidia sana kina B2K wametoka hawa. Umeona wamesaidiwa kina Cassidy. Umeona kwa sababu washakuwa ni makaka wakubwa, wanatafutia makolabo. So ndo sisi jinsi tulivyo, inabidi tuwachukue wale wadogo tuwasaidie. Na huku sisi tunaendelea. Mimi nikienda kwa brother AY jana nimekutana naye. Hajakutana muda mrefu sana. Herufi mbili zimekutana AY AT. Tumekutana herufi mbili. Ah, vipi ndugu yangu, fresh kabisa. Kwa sababu long time wanakuja Zanzibar, mimi naenda kwenye show nalipia. Mpaka nafika wakati sasa hivi naonana nao. Umenielewa? Na nikiwa na jambo la ushauri na wafuata kwenda kuomba ushauri, na mimi nawaheshimu. Siwavunjii heshima, na waheshimu. Hata akinituma bana kanunulie soda, mimi nakwenda. Why not? Kuna ustaa wangu alafu kuna heshima za watu pia. Umenielewa? Waliweka kwa ajili yangu ili nifike hapa, kwa hiyo heshima zao nazitunza. So bado nitaendelea kuwa mdogo. Sijui umeelewa? Na ndivyo maisha jinsi yalivyo. Sio kama mwalimu wake Mama Samia kwamba kwa sababu yeye ni mwalimu kwa hiyo asitii amri ya rais. Lazima atii amri. Ndivyo maisha jinsi yalivyo. Kuna mahali unaweza ukawa mkubwa lakini wale wa chini lazima wape heshima yao hata vyovyote utakavyokuwa.